Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji mpendwa wa Alfatah TV Online. Mashallah, mashallah. Nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kuwa wazima wenye afya njema, na leo mtazamaji, tupo pamoja tena katika ziara ya kwenda kuangalia wazee wetu. Kwanza nikushukuru sana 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 mtazamaji kwa kuguswa na kuweza kufanya chochote kwa ajili ya wazee wetu hawa ambao wanaishi katika vijiji hivi na katika mazingira ambayo mtazamaji kama ulivyoyaona. Mimi ni Rashid Salim Mohamed. Kwa kweli nikushukuru kwa dhati kwa kuendelea kuichagua Alfatah TV Online na kuendelea kuichagua Alfatah Charity, jumuiya ya Kiislamu hii kwa ajili ya kuweza kusaidia jamii na kuweza kusaidia watu mbalimbali wenye mahitaji mbalimbali. Mtazamaji, leo niko kivingine kabisa. Mashallah, nakwenda kuwaona wazee, sijui kama watanijua. Sijui kama watanijua kwa sababu wamezoea gari nyingine na leo na gari nyingine. Hii gari mtazamaji, moja kati ya watu walioguswa na kuona makala zetu ametuazima gari yake leo tuitumie katika ziara hii. Kama unavyoona mazingira haya ambayo tunapita, na gari hii kwa kweli imeweza kutusaidia sana. Leo hatukuzama na tumeenda vizuri mpaka sasa, na jambo kubwa, Mwenyezi Mungu ampe kheri, lakini na wewe Mungu akupe kheri popote ulipo duniani ambayo umeweza kuchangia kwa namna moja ama nyingine. Mtazamaji, njoo sasa uone sasa Hudhud Alfatah anakwenda kufanya nini, na utasikia mengi sasa kutoka kwa wazee wetu. Karibu sana. Na mtazamaji, kama unavyoona, haya ndio mazingira kwa kweli ambayo anaolala mzee wetu. Na sisi tukaona hawa ni wazee wetu na wanastahiki kulalia vitu vizuri kama tunavyolalia. Jumuiya ya Kiislamu ya Alfatah leo tumeweza kununua godoro, lakini pia kama unavyoona mto tofauti na mto ambao unauona huu mtazamaji, ambao mzee wetu anacheka, huu ndio alikuwa akilalia. Godoro tutaweza kumsaidia na kutatua matatizo hayo mengine ya nyonga.
Si habari, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ajalie salama wachumi wapate.
Tufanye nini? Maana nikasema nikutie tumboni hongi. Sijaona hapo hasa nyota jaha kuvuka Times. Imezuka nyota jahe mwaka huu. Sijaona hapo tangu utoto wangu mpaka hivi sasa. Neema imetufikia mji huu. Naam, umefikia mji huu umenairika. Sihaba, alhamdulillah. Tuonane leo na kesho mpaka siku ya Kiyama, pamoja na wazee wetu waliokufa mimba, waliokufa bahari, waliokufa kila, waliokufa miti, waliokufa kwa ahadi.
Mazingira ya tabu tunalala, panya wengi, kunguni kwa wingi, mendi yote yanantafuna mie, maana kwa sababu yanajifukia humu mna machaka cha mgomba mle. Sasa usiku meshachoka najibwaga tu, siwezi kutenda vyovyote, inazuka inanijia mwilini ile mindudu, huenda tena nkapata salama ramla. Kwa hivyo vitu nimavyoletewa. Nashukuru sihaba kufadhiliwa ni wanangu kama hayo sihaba. Na ishanyo na hali yangu ndio na ishanyo na hivyo nilivyo pia hali yangu, kibanda changu ndo hicho tena, kama wakaribu nashogele tu wanangu hao waje wanisitiri mianga ndi hai nipate nga siku ngapi sijikulala kibanda kulala nyumbani.
Kwa kweli hizi ndio hali za wazee wetu, na kama nilivyokuambia hawa wazee wako wengi, hatuwezi kuwaonyesha wote kwa siku moja, lakini hizi ndio hali mtazamaji. Bibi yetu mtu mzima anaishi humu, maisha yake yote ni hapa na kila kitu chake chote anafanya katika kibanda hiki na mazingira mtazamaji kama ulivyoyaona. Kabla ya leo sisi kumpatia godoro na vifaa hivyo vya kulalia, basi umeona katika mazingira ambayo alikuwa analala. Lakini pia utaona kibanda hiki kimeezekwa kwa makuti. Katika siku za mvua hizi, hapa ndio anapotarajia kupata maji mtazamaji. Na kama maona ameweza kutega vyombo vyake hapa mtazamaji. Maji yako mbali na hapa alipo, na yeye ni mtu mzima. Kwa hiyo siku za mvua pia kunapatikana wafueni, anakinga maji ya hapa kwa ajili ya matumizi yake ya kila siku.
Ni jambo la kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah kutuchagua kuweza kufanya amali alkhair, na kwa kweli tunafanya hivi tukifahamu ya kwamba tutakuwa masulia mulkiyama. Tumekuletea godoro, tumekuletea mito, mashuka.
Jambo kubwa mwandetia mata kunakotoka yaide sijadalia
Uje kulalia godoro?
niye takia nakotoka. Allahu akbar. Ai, majambo kubwa kunafanya na kutalipwa Mungu, amutalipwa Mungu mara mija kumlipa sina heda ntazidi kupata Mungu katampani juu zaidi.
Amin.
Maana mambo unayofanya ni makubwa kutufikia jashiwa zetu mwakwisha. Maana mi hata kuna vipi mwakwisha mafurahi kweli mapokona. Wallahi mafurahi kweli mapokona.
Haya.
Tena ukaja ukasikia makufa uje unizike, uje unizike hasa na kuyomba.
Tuingie ndani sasa, tuweze tubadilishe mazingira ya babu. Sasa kama ulimsikia toka azaliwe hajawahi kulalia godoro. Sasa tunakwenda kumwekea godoro na mashuka na kila kitu inshallah taala. Lengo letu ni kuwafurahisha wazee ili tupate radhi zao, na naamini kwa kweli tutazipata radhi zao inshallah.
Hapa leo hagusa mie nishalala. Ai, mariziki anaitoa Mungu, alhamdulillah. Mungu katampani baba, mwende usoni. Mungu katampani, Mungu katampani zaidi. Msichoke uhai wangu mje mkanitata japo na kitu hamna, lakini haya mnaotendea changia kaburi na shukuru, maana si madogo haya, msingeamiliki maisha kwa kimo kino tena.
Hata kwa kile kidogo ambacho amekupatia Allah Subhanahu wa Ta'ala, wasaidie wazee hawa, wastiri wazee hawa, ili na wewe kwako kesho wastiriwe. Mtazamaji, lengo la Al-Fatah ni kuweza kuwajengea wazee hawa nyumba, na nyumba moja ina gharimu milioni 15 mpaka kukamilika, sawa na dola 6,500, sawa na rial 2,500 ya Oman. Fanya chochote kwa ajili ya wazee hawa, wastiri wazee hawa, wasaidie wazee hawa, basi wazee wako waneemeke katika makabri yao, mtazamaji, huko waliko. Hii ni jumuiya yenu ya Kiislamu ya Al-Fatah. Kwa mtu yoyote mwenye sadaka yake, mwenye nia ya kujenga, sehemu sahihi ni hapa Al-Fatah. Tunakuombeni, sisi ndio wenyeji wenu katika haya. Basi kama unataka kufanya amali alkhair juu ya kuwasaidia wazee wetu hawa, tafadhali namba zetu ni hizo, moja kwa moja wasiliana nasi, na sisi mtazamaji tutakupa maelekezo mazuri. Leo ni tarehe 15 siku ya Ijumaa. Kesho Jumamosi tarehe 16 Al-Fatah Charity tutakuwepo Pemba kwa ajili ya kwenda kuwapa misaada watoto yatima. Mtazamaji, inshallah tuombeni dua, msitusahau katika visimamo vya usiku. Allah tukinge na ria na hasad na macho mabaya. Twende salama Pemba, turudi salama, turudi tena mtazamaji kuja kuwadumikia wazee wetu. Tunakushukuruni sana kwa kuendelea kutupa mashirikiano. Ujira wenu ni kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Al-Fatah Charitable Association Zanzibar, tunawakilisha umma. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube chaneli yetu Alfatah TV Online. Alfatah TV Online, dira ya umma.